Neema ya kumtumikia Mungu huwa inaleta heshima ya kiungu kwenye maisha ya anayetoa na imebeba ukuu wa hatima ya huyo mtu. Neema ya kumtumikia Mungu huwa inaleta heshima ya anayetoa na imebeba ukuu wa hatima ya huyo mtu. Ha. Neema ya kumtumikia Mungu huwa inaleta heshima ya kiungu kwenye maisha. Kuna heshima tuko nazo kwenye maisha, hata sio kwa sababu ya elimu, hata sio hata kwa sababu tuna hela, hamna. Kisa tunamtumikia Mungu. Nitakuonyesha kitabu cha Yohana sura ya 12:26. Ni heshima ya kiungu. Yohana sura ya 12:26. Yohana 22:26. Na imebeba hatima, ukuu wa hatima wa huyo mtu anayetoa, anayemtumikia Mungu. Yohana 12:26 inasema mtu hata kama ni Mchaga mtu, hata kama ni Msukuma mtu, hata kama ni Mnyakyusa mtu, hata kama ni Mnyiramba mtu, hata kama ni Mhangaza mtu, akinitumikia na afanyeje? Na anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanyeje? Atakapokuwapo. Kipengele kinachofuata tena, mtu akinitumikia Baba atafanyeje? Yaani iko hivi, maadamu ninamtumikia Mungu, hata kama mwanadamu asiponiheshimu, ila anajua Baba anafanyeje? Ayakadebosh. Yaani iko hivi, hata kama watu wasiponiheshimu, ila maadamu ninamtumikia Mungu, najua yani mimi level zangu za kuheshimiwa sio za wanadamu, ni za nani? Za Baba. Kwa hiyo kumbe mtu akiitikia kumheshimu mtu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, ameamua tu kuungana na Mungu anayemheshimu mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasemaga hivi, hata kama mtu madam ni mtumishi wa Mungu, hata kama unaona wewe haubariki moyo wako, unaona hafanyi vile ambavyo wewe unatamani, mwachage. Anaheshimiwa na Baba eti. Anaheshimiwa na nani? Na Mungu. Na kama anaheshimiwa na Mungu, hata kama hakubariki wewe, jitahidi tu kwa vyovyote vile ufanyeje? Umheshimu, kwa sababu anaheshimiwa. Maandiko yanasema mtu akinitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Kwa hiyo mimi naheshimiwa na nani? Na Baba. Nisipoheshimiwa na wanadamu hata inisumbui, maadamu najua Baba anafanyaje? Ananiheshimu. Ni mtumishi wa Mungu, najua kabisa mimi namtumikia Mungu kwenye eneo fulani. Waimbaji, hata ukiimba sauti kona nne, maadamu kabisa unajua hujaimba kona nne kwa sababu unataka, ila ndio kwa sababu umeanza kumtumikia Mungu. Mtu anasema yule anavyoimba kwanza hata anibariki. Usihangaike eti umekuja hapa kutafuta heshima ya watu, heshima ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimiwa na Baba hata kama watu wanasema yule anavyoimba tu kwanza anavyocheza hata sipendi. Maana hata sipopenda ila Baba anafanyaje? Anapenda. Unajua kuna aina ya watu hivi, unajua hapa kanisani hapa kuna aina ya watu wana huduma maalum ya kukwazika. Huduma maalum tu ya kukwazika. Yaani yeye alichonacho tu kanisani, utumishi wake na huduma yake ni kukwazika. Ona praise walivyoimba. Huduma yake ni kufanyaje? Kukwazika tu. Praise walivyoimba leo hawajanigusa. Hiyo ni huduma eti na yeye. Mungu turehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Lakini pia kumtumikia Mungu huwa ni uchaguzi, ila ni neema. Kumtumikia Mungu ni uchaguzi, lakini pia huwa ni neema. Sasa hapa kumegawanyika. Kuna aina ya watu wamemtumikia Mungu kwa sababu walichagua. Ila kuna aina ya watu tungepewa nafasi ya kuchagua, tusingechagua, mimi nakuaishia. Ila tumepewa neema tukajikuta tunamtumikia Mungu. Hivi jamani, mimi ningeletewa kati ya kuajiriwa labda kufanya kazi labda za biashara, kufanya biashara na kumtumikia Mungu. Hivi mimi kwa unavyoniona, sema kweli, sawa? Msiwe wanafiki, sema kweli. Mimi mlikuwa mnaniona ningechagua nini? Msiniangalie nilivyochomekea mkasema wewe bado tungechagua kumtumikia Mungu. Achana na hiyo. Yaani achana hii ni kwa sababu ya madhabahu yani. Hii. Niambie ninavyoonekana hivi. Ningechagua biashara au ningechagua kumtumikia Mungu? Hapo ndo mmesema vizuri, jipigieni makofi. Mmepatia eti. Mimi huyu ningechaguaje utumishi mimi? Ila ni neema tu tumepewa. Na kwa kuwa tumepewa tukajikuta yani moja kwa moja tumefanyaje? Tumependa. Tunavyopenda hela hivi. Yeah. Tunaujua ukame eti. Na ujuaga ukame. Yaani wewe jiulize, niko kwenye utumishi huu. Kuna kipindi nimewahi kujaribiwa si mara moja si mara mbili.
Niseme utumishi bye bye, nikasake hela. Mimi huyu sasa niambie, kama niko kwenye utumishi lakini nilikuwa najaribiwa angalau nikafanye biashara, niambie sasa, ningekuwa siko kwenye utumishi nini ambacho ningechagua? Ningechagua tu biashara moja kwa moja. Kuna aina ya watu hata mionekano yetu haitusupport kwa watumishi. Ninyi mnakosa tu mambo. Mnatupendelea tu kusema ah, unavyoonekana ni mtumishi. Hii ni kwa sababu tu ya matunda ya neema, ila kiukweli hata mfanano tu wa utumishi hatukuwa nao, ila neema tu ndio ikaja ikatufa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama mtu kama haka kweli haraka haraka kweli kalipaswa kawe katumishi. Kangeletewa kuchagua utumishi kangechagua. Hamna, kangekuwa katozi fulani hivi. Hey, kangekuwa kamtu kana namna hiyo, kashereheshaji fulani hivi. Kaongeaji ongeaji, kanazungumzia Yanga, kachambuzi ka Yanga ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ilitupa, neema ya utumishi ndio imetufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.